Mambo ya usafiri ya wananchi, usafiri ya magari, usafiri ya mizigo ifanyike kwa taratibu na njia ya sawasawa na kwa njia yenye haihatarishi.
Ladies and gentlemen, welcome back to Hesbon TV Updates. Guys, don't try to swipe up this video. Nataka nikupeleke moja kwa moja hadi pale Homa Bay ambapo William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya, ambapo watu walikuwa wanasema kwamba alikuwa amekaribishwa kwa shangwe. Unaona watazamaji wangu, ni mauongo, hiyo ni jaba. William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya, aliweza kufukuzwa pale Homa Bay. Believe me or not, William Samoei Arap Ruto ameweza kufukuzwa. Unaona, ameweza kufukuzwa. And then sitaki uswape video, nataka usikize vile William Samoei Arap Ruto pale Homa Bay alikuwa akiweza kutoa hotuba zake. Unaona watazamaji wangu, then the residents wanaimba tu Ruto must go. Unaona watazamaji wangu, then watu wanasema kwamba alikaribishwa kwa shangwe. Unaona watazamaji wangu, alikaribishwa kwa furaha. Na si hivyo, hiyo ilikuwa story ya jaba. Unaona watazamaji wangu, then nataka nikuwekee video, na kama sijakuwekea, kama hujalike video hakikisha umelike, na kama hujasubscribe hapo, hujasubscribe kwa hii channel, hakikisha umesubscribe ili kila habari za ukweli ambazo tutakuwa tunazipata tutakuwa tunakufahamisha kwa muda unaostahili. Hebu tazama, then uniambie pale kwenye comment section unanitazama ukiwa maeneo gani, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Hebu tazama.
Mambo ya usafiri ya wananchi, usafiri ya magari, usafiri ya mizigo ifanyike kwa taratibu na njia ya sawasawa na kwa njia yenye haihatarishi maisha ya wananchi. Tumekubaliana watu wa Homa Bay, na nitarudi hapa Disemba kwa sababu ile feri tunajenga, tumeweka pesa ya serikali 1.2 billion inajengwa hapa Kisumu, itakuwa tayari Disemba. Nitaleta hapa, muendelee na usafiri na muendelee na uvuvi na muendelee na mambo ya kujenga uchumi wa hapa Homa Bay. Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Mbali na hiyo feri, pia Hassan Joho na wizara yetu na wakiungana na huyu mama wenu Mama Gladys Wanga, tumekubaliana tunaweka fish landing sites 9, 3 zikiwa hapa Homa Bay. Tunaweka fish landing site ya milioni 150 Nyandiwa, tunaweka ingine Wakula, tunaweka ingine Manuga, ndio Mainuga, si ndio? Hizo tatu tumeweka 450 million kujenga, na tunataka tuzikamilishe by early next year, ili vijana wetu wavuvi wakienda kuleta samaki wapate kuna processing plant, wapate kuna cold room, wapate kuna soko ya kuhakikisha kwamba uvuvi inatuletea chakula, inatuzalishia ajira ya vijana na inatusaidia kuzalisha uchumi wa Homa Bay na uchumi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Homa Bay tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Si tulikubaliana tutengeneze serikali ya broad base, ile ya kuunganisha Wakenya wote na kuondoa ukabila na kuondoa ubaguzi na kuondoa chuki na kumaliza kisirani na hasira, tuunganishe Wakenya wote. Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na maendeleo, tuendelee na kazi, tuzamishe ukabila, tuondoe ubaguzi, tuondoe kisirani, Kenya iungane iwe moja. Wale wanasema tuungane.